Another day, another blessing. Kwa mara nyingine tena Mnyamwezi Harmonize Mo Mapenzi kwa the boy himself. Nyota yake kwa sasa inazidi kuwaka nje mashariki ya mbali ya kidunia. Hii kwa mara ya kwanza Mnyamwezi Harmonize Mo Mapenzi kwa the boy himself amechaguliwa kuwania tuzo kubwa kutoka nchini Uingereza kwenye kituo cha runinga cha MTV EMA 2019. Mnyamwezi Harmonize Mo Mapenzi kwa the boy himself ni msanii pendwa na ni msanii pekee kutoka East Africa ambaye kwa sasa anatuwakilisha vyema kwenye nomini hiyo ya Best Art of the Year 2019. Kutoka East Africa ni msanii pekee ambaye anatuwakilisha vyema kwenye nomini hiyo, lakini pia humo ndani amekutana na wakali kibao katika nomini hiyo ambayo Mnyamwezi Harmonize Mo Mapenzi kwa the boy himself anaiwania kwa sasa kutuwakilisha vyema wana East Africa. Amekutana na wakali wakubwa akiwemo Burna Boy, Temi Yola pamoja na wengine wengine wengi wakali kutoka baadhi ya West Africa. Kingine cha kuongezea tu juu ya tuzo hii ya MTV EMA 2019, kama utakumbuka vyema, Mnyamwezi Diamond Platnumz 2016 alishawahi kutoa tuzo mbili kwenye mtandao huo ama kwenye televisheni hii kubwa ya MTV EMA kutoka nchini Uingereza. Ifahamike vyema pia Mnyamwezi Alikiba alishawahi kutoa tuzo hiyo, na huku Davido pia naye kutoka Afrika akitoa tuzo kutoka kwenye mtandao huo wa MTV EMA. Hii kwa sasa inaonyesha ni jinsi gani milango ya Harmonize inazidi kufunguka na inazidi kupaa mbali zaidi. Unaweza kunifollow kwenye page zangu za Instagram. Instagram nasema kwa jina moja tu la GQTV Online, na Facebook pia nasema kwa jina moja la GQTV Online. Oi, bana follow kunifollow huko tuendelee kuyajenga. So mimi leo na sign out, tukutane tena baadaye kwenye more exclusive on GQTV Online. Bana, so next time.
Everybody, my name is Platinum Diamond. Just want to thank all my fans for the votes, for this award, the best worldwide act, Africa and India. Well, I want to thank MTV for this. These things means a lot to me.